Keti barazani pa watu wasioamini sawa sawa. Kuna wanaamini, wanaoamini maombi lakini waamini mengine, wanaamini kuimba, waamini kutoa sadaka, wanaamini kanisa. Mtu yote ambaye haamini utoaji wa sadaka, usiketi katika shauri lake, atakuharibu. Kuna upofu mkubwa sana wanao watu wasiotoa sadaka, ni vipofu kabisa kabisa. Kama kuna mahali watu wamekabwa ni kwenye kutoa sadaka, shetani amewakaba pale. Hata kama kuna mfano ya zaidi hawataiona. Chini ya jua sijai kuona mimi mtu akabarikiwa sio mtoaji wa sadaka. Na kama ana baraka baraka, ina maana angekuwa mtoaji wa sadaka zaidi angetoka hapo, singekuwa hapo. Maana mwingine yeye ana mafuta mengi, hata kama hatoi bado Mungu anamtembelea. Huyu angetimiza haki yote, angezidisha kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujaona hiyo nguvu ya kutoa sadaka, nguvu ya kutoa sadaka, lakini lazima tuzingatie hali ya ndani ya mtu anayetoa sadaka, hali ya ndani. Kinachokusukuma kutoa sadaka si zile, sio kile kipawa, sio yale matokeo, ni yale mapenzi ya kumpenda Mungu. Kwamba sitoe sadaka ili madirisha mbinguni yafunguliwe, sitoe sadaka ili milango ifunguliwe, hapana. Natoa sadaka kwa maana nampenda Mungu. Kwa maana Mungu anasema nataka rehema, sitaki sadaka. Mungu anajali sana mahusiano ya wewe na yeye ya ndani. Maana sadaka, fedha hizi ni za kwake. Na hata kitabu cha Kumbukumbu 14 anazungumzia baada ya sadaka. Anasema mtoe sadaka ili mjifunze kunicha mimi. Mwenye nidhamu ya maisha. Mwenye nidhamu ya maisha. Zingatia sana unapotoa sadaka zako hali yako ya ndani. Usiangalie sana zile ahadi. Angalia kinachokusukuma. Mungu anahitaji sadaka inatoka katika moyo wa mtu ambaye anampenda Mungu. Amen. Amen. Ndio maana maandiko yanasema moyo wa hekima. Moyo wa hekima. Mtu kama hana moyo wa hekima, kwanza sadaka atatoa. Lakini hata akitoa sadaka inakuwa ni mahuru. Maana sio kila sadaka Mungu anapokea. Hapana. Ukisoma kitabu cha Hagai, kuna baadhi ya sadaka Mungu anazikataa. Anasema hizi sitaki, hizi sitaki, hizi sitaki. Sadaka iliyopatikana kwa uzalimu anasema sitaki. Ni sadaka ya wizi, sadaka ya dhuluma anasema sitaki. Au sadaka isiyokugusa wewe, anasema iliyo dhaifu msilete nyumbani mwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukitaka kuona sura ya mtu anayemcha Mungu, utamwona katika maeneo matatu. Hakosi ibada mtu wa Mungu. Sura tatu. Hakosi ibada. Hakosi sadaka mtu wa Mungu. Hakosi maombi. Sura tatu kwa mtu mcha Mungu utazikuta kwake. Kanisa hakosi, maombi hakosi, hakosi sadaka. Na Mungu akiamua kufanya jambo kwa mtu wake, anamuelekeza. Kwa nakuomba kabla hujazungumzia nguvu ya sadaka, kwanza niseme hali yako ya ndani. Jali hali yako ya ndani. Kwa nini kinakusukuma kutoa fungu la kumi, malimbuko yako, bahasha ya ukombozi, chochote ambacho mmeagizwa kwenye makanisa yenu au ujenzi wa kanisa, nini kinakusukuma? Cha kwanza iwe kumpenda Bwana Mungu wako. Alisema Daudi wakati wanajenga hekalu, wakati wa Sulemani, neno kubwa, ambia Baba, tumetoa kwa hiari yetu wenyewe. Lakini watu wa Mungu wale walishuka, Daudi akasema, mimi ni nani hata nitoe? Maana vyote vitoka kwako na kwako vimerejea. Mimi na watu wangu nani hata tukutolee Mungu sadaka? Vyote kwako vinatoka na kwako vimerejea. Na kwa mikono wako wewe Mungu Baba kuna uwezo wa kutubariki sote pamoja. Na wametoa matani ya dhahabu na fedha. Ndio maana mpaka leo sadaka ya nyumba ya Daudi inasimama hata leo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaiona nguvu ya sadaka inawaleta malaika duniani. Sadaka inawaleta malaika duniani. Kornelio alikuwa na moyo kama wa kwako. Alikuwa anatoa sadaka kwa sababu anapenda kumcha Mungu. Na hata alisahau. Lakini wakati mmoja Mungu anaona mapungufu ya Kornelio, na Mungu ana mpango na Kornelio. Yesu anamtuma malaika Gabriel, nenda Kornelio, mwambie sadaka zako zimefika mbinguni. Sadaka zako zimefika mbinguni. Na zimekuwa ukumbusho mbele ya Baba. Sio tu zimefika, zimekuwa ukumbusho. Na ndio maana kwenye kutoa sadaka usitoe kiolela. Hilo eneo ni eneo muhimu, eneo nyeti sana, usitoe kiolela. Uwe na kumbukumbu zako maalum za utoaji wa sadaka. Usitoe tu kama mjinga, mwana wa Mungu. Hiyo ni nguvu ya uchumi. Sadaka ni malaika. Usitoe kama mpumbavu fulani. Uwe na kumbukumbu yako. Usitoe tu sadaka. Zaka mahali pake. Sadaka shukrani mahali pake. Achana wajinga wasioamini mambo ya sadaka, achana nao. Tuongee mimi na wewe. Ukimpa mshangazi 100,000 usiseme sadaka, umempa ile. Una nidhamu kabisa sadaka zako. Ni mtu mwenye nidhamu, ni kitu muhimu. Kitabu chako cha zaka ni agano na Mungu wako. Unatunza ile kumbukumbu zako zote, sadaka zako zote unatunza. Usmart sio kuvaa tu, usmart ni mambo yako fulani. Unafahamu yale mambo muhimu yote unayoyajali ambayo ni moyo wako, unayatenda kwa nidhamu kubwa. Ndio maana katika maeneo yote Mungu alikuwa anasamehe watu wake. Alikuwa anasamehe wazinzi. Alikuwa anasamehe watu wote, hata wajinga fulani, lakini watu wawili hakuwasamehe. Hakusamehe sadaka zake na utukufu wake. Hello. Alimsamehe Musa, alizini na mke Mkushi. Lakini hakumsamehe kwenye utukufu. Hakusamehe kwenye sadaka zake. Ukitaka kumuona Mungu mkali, cheza na sadaka zake. Maana kama zaka sio ya kwako, ni ya kwake yeye, sio yako. Cheza naye, utaona ukali wa Mungu. Hasa wewe ambaye ni Myahudi. Mungu alikuwa hawapigi wale washenzi wakiabudu makaburi, hapigi wale washenzi. Wale washenzi wakienda kuabudu mabali, hapigi wale. Lakini Myahudi hata akihisi tu kuabudu Baali, Mungu anamtandika pale pale, maana ana agano na watu wake. Wayahudi waliomba Mungu miaka zaidi ya 30 40. Mungu anasema maombi yamefika. Unafikiri alifika siku ile? Kipimo chake yeye Mungu anasema nimeshuka, maombi yamefika. Watu wameomba zaidi ya miaka 300, anasema ndio yamefika leo. Ni kipimo kile walichopima, ile dozi ambayo Mungu anahitaji ilikuwa haijatimia. Mungu wa ajabu, Mungu ni mfalme. Watu wale wanakufa Israeli chini ya Farao, wanauawa, Mungu kimya kama hayupo. Siku anakuja Baba, amekubali maombi yao, anakuja kwa kishindo maombi. Maana Mungu hana hasara. Wale madikteta wanaua wenzao ili watawale, wanaua wenzao, Mungu hana hasara. Si watu wako wake wale, ile wewe utaona hukumu yake siku za mwisho. Kwa wakati Wayahudi wanateswa, wanaumizwa, yeye Mungu ana hasara, anaangalia mpango wake. Sasa Mungu anajua kuongea na watu wake wanaoteswa na wenye maumivu. Yeye anajua anaingiaje kwa kutuliza moyo. Ndio maana unaona Paulo ananyongwa, anasema naiona taji. Anajua Mungu aliongea na Paulo kwenye moyo wake. Wanamnyonga sana, naona taji, hamna shida. Na Paulo alikuwa kumuua ni kazi, maana alikuwa hataki kufa bwana. Hataki hata kusikia. Ukimpiga afe anafuka baadaye. Lakini hapa anasema mwendo nimeumaliza. Nini? Kuna kitu Mungu ametoa, amemtonya kwenye moyo wake. Twende mwanangu.
Vua limwili hili, maisha yako ni sadaka kwa ajili ya dunia. Utaitwa mkuu wa wajenzi. Utaitwa mkuu wa wajenzi.